بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na majalisi zetu ambazo tumezihusisha maalum kwa ajili ya kuihakiki maana ya bid'a fi din, maana ya bid'a katika dini. Tumeeleza kwa mwanzo kabisa uhatari wa jambo la bid'a kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Si jambo dogo, jambo la mchezo, wala si jambo la kulidharau kana kama ni jambo dogo tu. Kuna watu hawana kazi, wao kikaa kila kitu bid'a. Usilichukulie katika sura ya dharau, wala usije ukaona kwamba hili jambo dogo tu, kwa nini mimi nilizungumzie? Anayefanya na afanye, kama ni bid'a atajua yeye mwenyewe na Mungu wake, na yule ambaye hafanyi basi shauri yake. La, jambo hili ni jambo kubwa, kwa sababu kuna watu wanapoteza nguvu zao kubwa sana katika kufanya amali, wakidhani kwamba amali hizo zitawasaidia mbele ya Mola wao. Watu wanawekeza amali zao, wanatoa nguvu zao na juhudi zao, mali, wakidhani kwamba tukifanya hivi tutalipwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kumbe yale wanayofanya hayakubaliki kwa mujibu wa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa fihi fahuwa raddun, au man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Kwa kuna masala ya kuwa amali inarudishwa, haikubaliki kwa sababu tumefanywa kinyume na utaratibu na mfumo alioweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hata kama ikiwa amali hiyo kwa anayeifanya mwenyewe anaona kwamba afanya kheri. Ndio maana katika kawaida ambazo tumezitaja pia iko qaida adhima inayosema kullu bid'atin dalala, kullu bid'atin dalalatun wa in ra'aha an-nasu hasanatan. Ni maneno haya sahaba, lakini imefanywa kuwa ni qaida. Bid'a, kila bid'a ni uzushi au ni dalala, ijapo watu wakaiona bid'a hiyo kuwa ni nzuri. Wa in ra'aha an-nasu hasana, japo watu wakaiona kuwa ni hasana. Kwa hiyo Sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Kila bid'a ni uzushi au kila bid'a ni upotevu, wajapo watu wake au japo watu wakaona kwamba ni nzuri. Na kuna kama maneno kama hayo ameyataja al-Imam al-Majishuni kutoka kwa Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, man ibtada bid'atan faraaha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wa sallam khana ar-risala, wadhhalika bi anna Allah ta'ala yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina fama lam yakun yawma'idhin dinan fala yakunu al-yawma dina. Wanachuoni wamenukuu maneno haya kwa sanadi zake na riwaya zake, na ni maneno sahihi kabisa, na wameyataja kwenye vitabu. Miongoni mwa hao ni al-Imamu Ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala, ameyataja na kuyanukuu maneno haya. Anasema mwenye kuzusha uzushi wowote kisha mwenyewe akawa anauona kuwa ni mzuri, kwani huu ni mbaya? Akaona kile alichokizusha ni kizuri, kile anachokifanya ni chema, faraaha hasana, akakiona kuwa ni kizuri. Faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wasallama khana ar-risala, takuwa amedai huyu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amefanya khiana katika risala. Moja kwa moja atakuwa ameshamtuhumu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lianna Allah ta'ala yaqul, kwa sababu Allah aliyekuwa ametukuka anasema, alyawma, hivi leo, akmaltu lakum dinakum, nimekukamilishieni ninyi dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema zangu, wa raditu lakum alislam dina, na nimeuridhia kwenu Uislamu kuwa ni dini. Imam Malik rahimahullahu ta'ala akaendelea kusema, fama lam yakun yawmaidhin dina, basi lile ambalo halikuwa kwa siku hizo ni dini, fala yakunu alyawma dina, haliwezi kuwa leo ni dini. Maadamu jambo halikuwa ni ibada kwa wakati huo, haliwezi likaja likawa ibada leo. Imam Malik rahimahullahu ta'ala amefariki mwaka 179 Hijiria, mwaka 179 Hijiria, karne ya pili baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 100 takriban na 60, 169 au 98 ndio amefariki Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Huyu ni mtu wa zamani sana. Yeye hakuwahi kuwadiriki masahaba, lakini aliwadiriki tabi'in, na ndio wengi katika mashekhe zake. Amesoma kwa matabi'in, kwa wanafunzi wa masahaba, kile kizazi, generation ile ambayo ilimdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye hakuidiriki, yani hakuwadiriki masahaba. Aliowadiriki yeye ni wanafunzi wa masahaba na amesoma kwao. Utakuta elimu yake nyingi anayenukuu kutoka kwa wanafunzi wa masahaba, wakina Salim ibn Abdullah ibn Umar, kina Nafi' maula ibn Umar, kina Zuhri na mfano watu kama hawa, kina Rabi'atul Ra'i, ndio walimu wake. Na ameishi kwa umri mrefu, bali alikuwa ndiye mwalimu katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka mingi baada ya tabi'in, mpaka ikawa imetangazwa kwamba ni marufuku kutoa fatwa mtu yoyote katika mji wa Madina na hali ya kuwa Imam Malik rahimahullahu ta'ala yuko. Yeye ndio imamu dari al-hijra, ndio alikuwa imamu katika mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mji wa hijra, mahali alipohamia Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake. Kwa hiyo yeye ndiye alikuwa imamu katika mji ule, mji wa ilmu.
Na watu walitoka mbali katika miji yao wakaja pale katika mji ule kwa ajili ya kuchukua ilmu kutoka kwake katika mji wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Miongoni mwa watu waliokuja pale alikuwa ni al-Imam Shafi'i rahimahullah. Imam Shafi'i si mtu wa Madina, Imam Shafi'i ni Mquraish, lakini alizaliwa Gaza, Filistini. Akiwa mdogo takriban miaka 4 mingapi hivi, mama yake akahama naye wakarudi zao Makka, ambapo ndio kwenye asili yao. Akakulia Makka, akaanza kusomea Makka, akaenda kwa mabidui huku kwa watu makabila kama la Hudhail, akaishi nao miaka mingi ili kujifunza lugha ya Kiarabu al-Imam Shafi'i. Wakati huo Imamu Malik tayari kashaandika kitabu chake kinachoitwa Al-Muwatta. Imamu Shafi'i akawa anakisoma akakihifadhi, kisha ndio akaenda kwa Imam Malik rahimahullah ta'ala Madina. Amesoma sana, kwa sababu mpaka wanasema ajallu talamidh al-Imam Malik ash-Shafi'i, mwanafunzi mtukufu zaidi kutoka kwa Imamu Malik ni Ash-Shafi'i Muhammad bin Idris. Nataka kueleza tu nafasi au mtu ambaye ametamka maneno haya ili ujue kwamba ni maneno yatoka wapi. Yaani usije ukakaa ukamlinganisha na shekhe wako au shekhe wa shekhe wako au shekhe hivi na kuendelea. Pamoja na kwamba sisi kama anavyosema Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, yeye ndio anasema hivyo kwamba kullu minna yu'khadhu min qawlihi wa yurad illa sahiba hadha alqabr, kila mmoja katika sisi huchukuliwa kauli yake na kukataliwa na kurudishwa, isipokuwa mwenye kabri hii tu, akaishiria kwenye kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndiye maasum ambaye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, akisema yeye ndo ameshasema. Sasa Imam Malik rahimahullahu ta'ala alikuwa ni mtu amesimama barabara katika misingi ya sunna na kuitetea sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupinga bid'a katika dini. Yeye anatuambia, na haya al-Imamu Ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala katika al-I'tisam ameyanukuu katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 28. Man ibtadaa bid'atan, yoyote mwenye kuzusha uzushi, faraaha hasana, akauona uzushi huo ni mzuri, faqad zaama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana risala, atakuwa amedai ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika risala, katika ujumbe. Kwa sababu ndio pale wanapouliza wanawachuoni, kwa mfano wewe wafanya jambo fulani, labda umezusha saumu ya siku fulani, kusema saumu hii ya siku ya Mi'raj mathalan, napiga mfano huo, saumu ya siku ya Mi'raj 27 katika mwezi wa Rajab, usiku lailatu sabi wal 20, watu wakaa kwenye vikao wakasoma tukio lile lilivyokuwa. Asubuhi yake watu wakiamka waamka na saumu. Mi'raj, Isra na Mi'raj ilitokea wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam bado yuko Makka, miaka mitatu kabla ya hijra. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Makka, ili jambo lilitokea, na huko akapewa as-sala ikafaradhishwa, akaishi Makka kipindi alichoishi mpaka akahama akaenda Madina, akaishi Madina kwa miaka yote aliyoishi mpaka akafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na badala yake akakaa al-Khalifa ar-Rashid as-Siddiq radhiyallahu anhu, akakaa kipindi alichokaa mpaka naye akafariki akafa radhiyallahu anhu. Akashika Umar, akashika Uthman, akaja Ali, akaja al-Hasan kwa kipindi kifupi, kisha zikaja dual baada ya hapo, baada ya al-Khilafa ar-Rashida wakaja muluk wa Bani Umayya, Bani al-Abbas na wengineo. Haya mambo yote hayakuwepo. Hakuna aliyesema kuna saumu ya siku ya Miraj.
Wewe katika karne hizi za mwisho ukaja ukazusha ukasema iko saumu ya kufunga siku hii ni siku bora kabisa. Sasa suala, je, ubora wa siku hii na umuhimu wa hii saumu alijua Mtume sallallahu alaihi wasallam au hakujua hayo? Ukisema hakujua utaingia kwenye ukafiri, unamfanyia tajhili Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe wajua sana kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwamba unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye hakujua kwamba hili lina ubora au hakuona. Tayib, kama alikuwa amelijua, kwa nini hakulifundisha? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia watu wake, umma wake, hakuna jambo lolote ambalo yuqarribukum min aljanna, jambo ambalo litawakaribisha nyinyi na janna, isipokuwa mimi nimewabainishieni. Wala jambo ambalo yubaidukum anin nar, litaweka mbali nyinyi na moto, isipokuwa nimekubainishieni. Hakuna ibada ile amefunza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wewe hii umeitoa wapi? Sasa ni tuhuma ya kwamba kama vile amefanya khiana katika risala. Ndio maana akasema maneno haya al-Imam Malik, man ibtadaa bid'atan, mwenye kuzua uzushi wowote, faraaha hasanatan, akauona kwamba uzushi huo ni mzuri, faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wasallama khana ar-risala, takuwa amedai kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amefanya khiana katika risala. Na sisi tuamini kwamba balagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Amefikisha risala na ameunasihi umma. Balagha ar-risala wa adda al-amana, na ametimiza, ametekeleza amana, amefikisha kwa wenyewe. Wa nasaha al-umma, na ameunasihi umma, kile lenye maslahi na umma amelifikisha, kile lenye madhara na umma amelitahadharisha, sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpaka mauti yakamjia. Ameondoka duniani akiwa katika hajjatul wadaa, anawashuhudiza watu, hal ballaghtu, je, nimefikisha? Watu wanasema bala ya Rasulullah. Kwa nini ushafikisha ya Rasulullah? Tumesema Allahumma shahad, kile nalolisema ili kuwathibitishia watu kwamba yeye risala amefikisha kwa watu. Sasa wewe unapokuwa wafanya istidrak, waingiza vitu ambavyo yeye hakuvifundisha katika ibada, wamkosoa wewe. Kwa hiyo lile ambalo halikuwa ibada kwa wakati huo, watu hawakulifanya kuwa ni ibada, halikuwa ni dini, haliwezi kuwa dini leo. Sasa kama haikuwa dini leo ya kina Imamu Malik, itakuja kuwa leo yetu sisi? Mtu alifariki mwaka 179, hivi leo tuko 1441. Uoni tofauti? Uogopi? Uoni uoga wa wewe kufanya ujasiri kwa kujiwekea tu mambo katika dini, au jambo lililozushwa miaka 100 200 iliyopita, wewe ukaliona hili ndio lenyewe ndio bora, na hao waliozusha ni watu bora kuliko wale waliokuwa wametangulia kule nyuma. Sasa mfano wa mambo kama haya ni mengi, lakini yatajibiwa kwa maneno haya ya Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Tutakuuliza hii saum unayoifanya leo, unayoifunga mathalan, natoa mfano hii saum tu ya Miraj mathalan, hii ni dini au si dini? Ni ibada si ibada? Ukisema ibada, tutakuuliza je, ilikuwa ibada katika wakati huo? Ukituambia naam, tutakwambia ad-dalil, aina ad-dalil? Tunataka kaulu musnad, leta dalili. Umepokea kutoka wapi? Umenukuu kutoka wapi kwamba hii nayo ilikuwa ni ibada katika kwa wakati huo? Na walillahi alhamdu, mambo yote ya dini yanayohitajika katika dini yetu Katika ibadati na mambo mbalimbali ni masturatun mazbura, yote yamenukuliwa, yameandikwa kwa sanad zilizo wazi kabisa, hayana utata ndani yake. Alimaha man alima wa jahilaha man jahil, aliyejua kajua, asiyetaka kujua hakujua. Lakini vitu vyote vimenukuliwa kwa uaminifu wa hali ya juu na vipo. Tuonyeshe hili liko wapi? Kama lilikuwa dini kwa wakati huo, hebu tuonyeshe. Na ukisema hapana halikuwa dini, ndio maneno fama lam yakun yawma idhin dina fala yakunu al-yawma dina, basi kile ambacho hakikuwa kwa wakati huo ni dini, basi hakiwezi kuwa hii leo dini. Na ukisema hii si dini, huku kufunga sio dini, mimi nafanya tu, mimi mwenyewe nafanya tu, nimefurahika, naona, waambiwa la, as-sawm ni ibadatu mahdha, saumu ni ibada mahdha, sio ibada ghairu al-mahdha, la, ni ibadatu mahdha. Ikitokea tu ile sura yake, basi iambiwe hii ni ibada. Wal aslu fil ibadat, turudi kwenye kaida ile sasa, al-man'u illa bid-dalil au al-man'u illa bin-nass. Kwa hiyo ukiangalia huna mlango wa kukimbilia, hakuna kichochoro cha kukwepa. Kwa kaida ya pili ambayo nimeamua nitangulize leo ni hii. Ilikuwa tuanze na ile kullu ibadati mutlaq, lakini nimetanguliza hii kwanza. Fama lam yakun yawma idhin dina fala yakunu al-yawma dina, kile ambacho hakikuwa katika siku hiyo ni dini hakiwezi kuwa leo kuwa ni dini. Na wala huwezi kukwepa kwa kusema lakini mimi sikufanya kwamba hii ni dini, hii nimefanya ni ada tu. Hii ada tu. Ada gani? Kuna kaida nyingine itakuja, innal adiyati min haythu hiya adiyatun fala bid'ata fiha walakin haythu yudau mawdi'a at-ta'abbud fatadkhuluha al-bid'ah فإذا جعل لها الوصف والأثر تدخلها البدعة. Mambo ya kiada kwa kuyazingatia kuwa ni ada hayana bid'a ndani yake. Wafanya jambo lako la kiada tu, hiyo ni ada, haina bid'a ndani yake. Lakini wakati ada itakapowekwa mahali pa ibada, kwa kuwa imewekewa wasifu maalum na ikawekewa athar, basi inaingiliwa na bid'a. Hayo mambo ambayo al-aslu fi al-ashya'i au fi al-umuri al-ibaha, asili katika mambo ni kuhalalishwa mambo hayo hayo ya halali. Kama kuna watu walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wake zake wakauliza ibada za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipouliza wakaziona kidogo, kaannahum taqalluha, kana kwamba wao waliziona zile ibada ni chache, wakasema tuko wapi sisi na Mtume wa Allah tabaraka wa taala? Yeye kashasamehewa makosa yake, kwa hiyo mwache afanye ibada hivyo hivyo kiuchache uchache, usiku alala, mara amka, mara alala, mara afunga, mara afungua, mara kadha. Lakini sisi tumeamua, mimi sioi. Mwingine anasema mimi sitalala usiku, ni naswali tu. Na mwingine akasema mimi sitafungua mchana, siku zote nafunga. Na mwingine katika riwaya nyingine, hadithi nyingine, alikuja akawa amesema kwamba yeye atasimama juani na hatakaa. Mimi nitasimama kwenye jua tu kwa sababu ya kumwogopa Allah na sitakaa mimi. Mtu kukaa pale kusimama juani ni jambo la mubah, ni amru mubah. Ukakaa kwenye kivuli ni amru mubah, kusema mimi nakaa hapa na utajua. Lakini ukishasema kwamba nakaa hapa kwenye hili jua kwa sababu nitapata thawabu, au naonyesha udhalili wangu mbele ya Allah kwamba mimi dhalili, kwa hiyo nipate thawabu, bid'a tayari umeingiza, kwa sababu umetaabadi kwa Allah tabaraka wa taala kwa jambo la mubah, umetakarabu kwake. Au wewe ukasema mimi kwa takwa nilionayo na zuhudi nilionayo siwezi kula nyama, Ukaacha kula nyama, ukajizuia kula nyama kwa sababu ya zuhud. Zuhud. Sababu izhad fi dunya yuhibbaka Allah. Kwa mimi kwa zuhudi sili nyama. Haya ni katika mambo ya kilimwengu limwengu haya zaidi dunia. Waambiwa la, hiyo ni bid'a unayofanya. Pamoja na kwamba ni jambo la mubaha, hujaambiwa na sheria kwamba lazima ule nyama hata kwa wiki mara moja, lazima. Hujaambiwa hivyo. Ukijizuia mwenyewe unasema mimi sitaki tu kula nyama. Lakini ukiitakidi kwamba kufanya hivi ni kujikurubisha kwa Allah, wapata dhambi na umefanya bid'a. Kwa hiyo pia katika mambo ya ada yatakapowekewa wasfu, wasfu ni kwamba yamewekewa wakati au yamewekewa idadi au yamewekwa kwenye mahali maalum au mtindo maalum na ukatarajiwa ndani yake ujira. Wasfu ndio huo na athari ni hii ujira, ukatarajia ujira kwamba mimi nikifanya hivi nitasamehewa dhambi, au mimi nikifanya hivi nitaandikiwa thawabu. Innal adiyat min haythu hiya adiyah la bid'ata fiha, jambo hakika mambo ya kiada kwa sifa ya kuwa ni mambo ya kiada hayana bid'a ndani yake. Lakini yatakapokuwa tofauti, kwa maana yatakapokuwa yamewekewa mitindo na yamewekewa athar, basi yataingiliwa na bid'a na yatakuwa ni haramu kuyafanya. Kwa hiyo tarudia tena kusema maneno ya Malik rahimahullahu ta'ala, man ibtadaa bid'atan faraaha hasanatan faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallama khana ar-risala, لأن الله يقول اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فما لم يكن يومئذ دينا فلا يكون اليوم دينا. Yoyote mwenye kuzua uzushi wowote ule, bid'a yoyote, akaiona kuwa bid'a hiyo ni nzuri, basi atakuwa ameshadai kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amefanya khiana, amekhini katika risala, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ashasema, Allah anasema hivi leo tumeikamilisha dini yenu, tumewakamilishia dini yenu na nimeitimiza juu yenu neema yangu na nimeuridhia kwenu nyinyi Uislamu kuwa ndiyo dini. Basi lile ambalo halikuwa kwa wakati huo ni dini haliwezi kuwa dini hii leo. Maneno ya Al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala yanatilia nguvu kwenye kaida ambayo tumeitanguliza kusema kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasanatan, bid'a zote ni dalala hata kama watu wataziona kuwa ni nzuri. Kaida nyingine ambayo pia tutaigusia inafuatia itakuwa ni Qaida ya Tatu, ni kullu ibadatin mutlaqatin, ibada yoyote yenye kuachiwa, na tuligusia sisi katika khutba aljuma kaida hii. Ibada yoyote ambayo imetajwa kwa kuachiwa tu, thabatat fi shar'i, ibada ambayo imethibiti katika sheria, bidalilin amin, kwa dalili yenye kuenea, imethibiti katika sheria kwa dalili yenye kuenea. Fala yajuzu taqyiduha bizamanin muayyan, haijuzu kuifunga ibada hiyo kwa wakati maalum, au makani muayyan, au kwa mahali maalum, au sifati muayyana, au kwa sifa maalum, au bisababi muayyan, au kwa sababu maalum. Bihaithu yuhimu, kwa sifa inaleta dhana, hudhanisha. Bihaithu yuhimu hadha at-taqyid, kwa sifa huleta dhana, huku kufunga kunaleta dhana ya kwamba annahu, kwamba kufanya hivyo huwa maqsudu shar'i, ndiyo makusudio ya kisheria, min ghairi an yadulla ad-dalilu al-'am alayhi, pasi na kuwa inafahamisha dalili ambayo yenye kuenea juu ya jambo hilo. Dalili imekuja kwa itlaq au kwa umumi yake, Haikufahamisha kwamba ndio hivyo, haitajuzu kufanya hivyo kwa sababu kufanya hivyo ni bid'atun wa dalala, kufanya hivyo ni bid'a na ni upotevu. Qaida hii ni muhimu sana. Qaida hii ni muhimu sana kwa sababu hii inahusiana mambo ya ibada tu. Jambo tayari lishathibiti kwamba ibada. Ile kaida iliyotangulia ilikuwa yazuia yasiyokuwa ibada kufanywa ibada. Fama lam yakun yawma idhin dinan fala yakunu al-yawma dinan. Lile ambalo halikuwa kwa wakati huo ni dini haliwezi kuwa dini leo, kwa maana haliwezi kuwa ibada hivi leo, na hali ya kuwa huko zamani halijawahi kuwa ibada. Na katika kipengele hiki kuna akwali za tabi'in, lakini sikuzitaja. Mmoja katika ni kauli ya Hudhaifa radhiyallahu anhu aliposema, kullu ibadatin lam yata'abbad biha ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fala tata'abbaduha, ibada yoyote ambayo hawakuifanya ibada hiyo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam msiifanye kuwa ni ibada, au fala tata'abbadu biha, msifanye ibada kwa hilo. Fa innal awwala, kwa sababu wale awwal, kwa sababu wale wa mwanzo, lam yad'a lil akhir maqala, hawajawaachia watu wa mwisho mahali maneno. Yani sisi hatujaachiwa mahali pa kupumua katika mambo ya ibada, mambo yote wale washayamaliza. Fattaqullaha ya ma'shara alqurra, kisha akawaambia muogopeni Allah enyi wasomi wa Qur'an. Khudhu tariqa man kana qablakum, chukueni shikamaneni na njia waliokuwa kabla yenu. Maneno haya ameyapokea al-Imam al-Lalakai katika Sharh Usuli I'tiqadi Ahli Sunnati wal Jamaa, na kadhalika al-Imam Muhammad Nasir al-Marwazi katika As-Sunna, na Abu Nuaim al-Asfahani na Ibn Asakir na Abu Shama pia ameyataja katika kitabu chake Al-Ba'ith, na al-Imam Abu Daud ameyaegemeza kwa hao, na yeye na al-Imam Abu Shama ameegemeza kwa Abu Daudi kwamba amesema, na kadhalika amefanya hivyo al-Imam Suyuti katika Al-Amru bil-Ittiba'i kwamba maneno haya ameyazungumza Hudhaifa ibn al-Yaman. Lakini kwa amana ya kielimu Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala alipoyataja maneno akasema lam ajid lahu sanada, mimi sijapatia sanadi yake. Kwa ndio maana pia sikuchukua kama hujja nikayataja moja kwa moja. Lakini maneno kama haya masahaba yamenukuliwa na baadhi ya wanaochuoni na mingine yamesihi kutoka kwao. Tuliache hilo, turudi katika kaida yetu. Kwa hiyo kaida iliyotangulia ilikuwa inazuia yasiyokuwa ibada kuingizwa yakafanywa ibada, lakini kaida hii tuliyokuwa nayo inazungumzia jambo ambalo tayari ni ibada, imeamrishwa kwa dalili ya ujumla, lakini dalili haikusema kwamba jambo hili lifanyike kwa wakati huu, au dalili haikusema kwamba jambo hili lifanyike mahali hapa, watu wakutanike hapa walifanya jambo hili kwa mtindo huu au kwa sifa hii au kwa sababu hii. Dalili hiyo haikuonyesha hivyo. Sasa kulifunga jambo hilo kwa sifa fulani au kwa wakati fulani au kwa idadi fulani, kiasi ambacho inajengeka dhana kwamba kufanya hivyo unavyofanya wewe ndiyo dalili ilivyoelekeza. Kufanya hivyo ni jambo lisilofaa na ni bid'a. Kwa kaida hii ni khasa fil ibadat, ni yenye kuhusu katika ibada zilizothibiti kwa upande wa asili yake, lakini zimezuliwa kwa upande wa sifa zake. Na ukiifahamu vizuri kaida hii, basi utakuwa na uwezo wa kuzitambua bid'a nyingi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala pia ameligusia jambo hili akasema, i'lam, fahamu, annahu laysa kullu ahad, kwamba mambo yalivyo si kwa kila mtu, si kwa kila yoyote, bal wala aktharu nnas, wala si kwa watu wengi vile vile, bali si pia kwa watu wengi. Yudriku fasada hadha an-naw' min al-bid'ah, anaweza kufahamu uharibifu wa aina hii katika bid'a, la siyama idha kana min jinsi al-ibadat al-mashru'a, hasa hasa itakapokuwa ni katika aina au katika jinsi za ibada zilizowekwa katika sheria. Bal ulul albab hum alladhina yudrikuna ba'dha ma fihi min alfasad, bali ulul albab, wenye akili, ndio ambao wanafahamu baadhi ya yale yanayopatikana ndani yake katika uharibifu. Ameyasema maneno haya katika Iqtida'u Sirat al-Mustaqim fi mukhalafati ashabi al-jahim, juzuu ya pili, ukurasa wa 106. Ameyasema maneno haya alipokuwa akizungumzia kaida hii, kwa maana kwamba pia kufahamu, kwa sababu jambo tayari lipo, dalili imekuja imeamrisha fanya, na jambo lenyewe pengine limetajwa. Kwa mfano, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, enyi ambao wameamini mdhukuruni Allah kumdhukuru kwa wingi na mumsabihi yeye asubuhi na jioni. Imetajwa dhikr, watu mdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Adhkari ambazo zimewekewa utaratibu na idadi na wakati zipo. Kwa mfano, sisi tuna adhkari za tarafa nahar, katika ncha mbili za mchana, asubuhi adhkari za sabah kabla tului shamsi wa kabla ghurubiha, adhkari zinazoletwa unyiradi zinazoletwa na Waislamu ahlus sunnah wal jamaa kila siku kabla ya kuchomoza kwa jua, na zile zinazoletwa kabla ya kuzama kwa jua, katika adhkari muhimu sana ambazo Muislamu hatakiwi kuziacha, muhimu sana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshazifunza hizi, akaeleza mwenye kusema kadha kabla ya kuchomoza kwa jua akasema kadha wa kadha atapata kadha, atakayesema kadha kwa mara kadhaa atapata kadha. Na wanawachuoni wamezinukuu adhkari hizi kupitia vitabu vyao. Ukiangalia kitabu mathalan Amalu al-Yawmi wal-Layla cha al-Imam an-Nasa'i, kadhalika Amalu al-Yawmi wal-Layla cha al-Imam Ibn Sunni, kadhalika kitabu mathalan Al-Adhkar cha al-Imam an-Nawawi, au kitabu Al-Wabil as-Sayyib na Al-Kalim at-Tayyib, kitabu kimoja cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na kingine cha mwanafunzi wake Ibn Qayyim, na vitabu vinginevyo vimehadidi adhkari za kufanyika katika nyakati hizi na namna Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya. Ni amalu al-yawmi wal-layla. Kadhalika adhkari baada ya sala, bali adhkari zilizomo ndani ya sala Mtume sallallahu alayhi wasallam ameziainisha na namna na idadi zake mwenyewe, mtu atakiwa azilete zile adhkari. Kadhalika adhkari baada sala zimewekwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na zimefundishwa namna ya kuzileta kwa wakati. Yani huwezi kuleta adhkari za as-sala, as-salawati hizi al-maktubat, zile adhkari zinazoletwa dubura as-salawati al-maktuba, adhkari zinazoletwa baada ya swala za faradhi ukazileta wewe baada ya swala ya sunna, sio wakati wake. Au ukazifanya ndio adhkari za kula, kabla hujakula waleta adhkari hizo, au baada ya kula ndio waleta adhkari hizo. La, Mtume swalla sallam ameshahadid. Na hivyo hivyo adhkari wakati wa kulala, adhkari unapoamka, adhkari unapoingia sokoni, adhkari unapotoka nyumbani kwako, adhkari unapoingia kwenye nyumba yako, adhkari unapokuwa safarini, uko kwenye kipando, adhkari unapofika katika mji wako, au adhkari unapoingia katika mji usiokuwa wako, uko safarini. Yote hayo ameyafunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu kuna adhkari nyingine ni mutlaqa, kwa sababu tumeambiwa ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Sasa hapo haikuhadidiwa kwa kiwango maalum, wala haikuhadidiwa kwa sifa maalum, wala mahali maalum, kwamba sasa ukitaka kufanya adhkari hizo kakae mahali fulani, haikuhadidiwa. Sasa wewe kuhadid na kuziwekea takyidi kwamba hizi lazima zisemwe hivi, shekhe wangu mimi amenipa ijaza Kwamba mimi adhkari hizi nizilete mara 1000, niseme ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif mara 1000. Tambua aina dalili, kwa nini iwe 1000? Dalili umetoa wapi? Asema ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikra, kwamba la kullu ibadatin mutlaqa thabatat fi ash-shar'i bidalilin 'am fala yajuzu taqyiduha بزمان معين أو مكان معين أو صفة معينة أو سبب معين أو كذلك أو عدد معين، بحيث يوهم أن هذا التقييد أو بحيث يوهم هذا التقييد أنه مقصود الشرع من غير أن يدل الدليل العام عليه لا يجوز، فهو بدعة في الدين وضلالة. الفاي. Kwa hiyo huu ni mfano katika masala ya al-adhkar, lakini pia vile vile mfano katika as-salatu ala an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wewe ukawekea as-salatu ala an-nabii kaifia fulani au mtindo fulani, au ukawekea adadu ambayo sio sheria iliyoainisha, kusema tumswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam kila siku usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa mara 1000, alafu kaambia ukifanya hivyo utamuota Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aina dalili ya kufahamisha hili iko wapi? Hakuna masala kwamba hii mujarabu, hiyo mujarrab peleka kwenye mambo yako utabibu, mambo yako ya tiba na nini ndio peleka mujarabu. Katika jambo la dini usije kusema hadhi ibada mujarraba, kuleta mujarrabati katika jambo la dini, katika ibada la. Lakini wengi katika wenye kufanya haya ni asufia. Kwa hiyo anataqarrabu kwa Allah tabaraka wa taala kwa ibada, jambo la ibada lipo na kweli dalili imekuja kuhimiza, lakini mtindo au sifa au idadi anayoiweka yeye, anayoifanya yeye, kiasi ambacho kana kwamba dalili ya kisheria ilipoamrisha basi iliamrisha hivi. Wao ndio huwa wanafanya namna hiyo. Na wewe ukileta zile adhkari za sabah na masaa mathalan asubuhi na jioni, akaona hawa bwana wajifanyia mambo tu katika dini, hata ijaza pia hana kutoka kwa umepewa ijaza na nani? Yeye aona zile alizopewa ijaza na shekhe wake ni bora zaidi kuliko hizi wewe unazisema kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaacha zile akashika uradi wa Haddad au wa Attas au wa Allan wa fulan, akashika nyiradi zile akaacha zile za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wayahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Kwa hiyo taqyid ya adad, kufunga adad katika ibada ambayo ni mutlaqa. Leo wewe ukiamua tu jamani, kila baada ya darsa hapa tutakuwa tunasema la ilaha illa Allah mara 1000 na subhanallah mara 1000 na alhamdulillah mara 1000. Dalili iko wapi? Kwamba hii ni bid'a. Sasa usije ukasema kwamba kwani ibada pia dhikri pia bid'a haifai. La, si dhikri haifai. Hii namna unayoleta wewe sasa ndio isiyofaa. Na katika mfano katika hili, mfano wa hili sasa, chukua kile kisa cha nani? Cha Abdullah ibn Mas'udi, kiweke hapa, ndio mahala pake. Anayekuletea ukorofi kwenye kaida hii, atakayeleta ukorofi kwenye kaida hii akaona kama ni kaida ya kiwahabi, ni kaida iliyozuliwa na mawahabi, chukua habari na athari ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu iweke hapa. Na tushawatajia athari ya Abdullah ibn Mas'ud ambayo aliwakuta watu msikitini wamekaa hilaqa, yadhkuruna Allah wa ma'ahum hasa, wana mawe changarawe zile kokoto wanahesabia nazo dhikri. Abdullah ibn Mas'ud hakuacha, aliwatimua. Kwa sina haja ya kurejea kisa kile, lakini kisa kile mahala pake hasa munasibu ni hapa. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu aliwakataza watu wasifanye dhikri, kwa hiyo hataki dhikri, la, bali Mtindo ulioletwa katika dhikri ile na taayini ya adad maalumu katika dhikri ile ilikuwa ni mubtadaa, kwa hiyo amali yao ni mardudun au ibada ni marduda. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu au ma laysa fihi fahuwa raddun, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Kwa hiyo ukifahamu kawaidi hizi na ukafahamu amthila, athar na aqwali za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hutapata tabu katika jambo la dini yako, kwa sababu kwanza ni salama ya nafsi yako, hili ni jambo kubwa. Alafu upiganie salama za ahli zako, hili ni jambo kubwa zaidi, jambo kubwa tena, lakini pia salama ya ndugu zako. Sasa mtu akiwa hataki yeye, hiyo ni shauri yake, lakini kwanza angalia salama ya nafsi yako. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara. Kwa hiyo mtu asije akakudanganya akakuingiza mahali ambapo sipo, akakufundisha ibadati, wewe ukaona kwamba ibada zile anazileta ndio nzuri zaidi kuliko hizi zako. La, yale yaliyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale yaliyofanywa kazi na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo yaliyo bora kushikamana nayo. Qif haithu waqafa alqaum, simama mahali waliposimama watu. Waqul bima qalu, sema walioyasema wao. Haya ndio mambo makubwa ya kuyazingatia Muislamu popote pale alipo. Sasa tukirudi tena katika mfano mwingine, as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni mifano ya mambo mawili ambayo yameingiliwa na bid'a kwa kiasi kikubwa sana. Haya ni mambo mawili ambayo ibada mbili hizi mutlaqa katika baadhi ya nyakati na katika baadhi ya suwar, ibada hizi zimeingiliwa na mambo ya bid'a ya kutisha. Ibada kubwa kabisa, dhikrullah, ambayo ndio hayatul qulub, dhikrullah, kadhalika as-salatu ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam. As-sufia wamezishambulia ibada hizi wakaziingiza katika mifumo na mitindo ya kibida ya hali ya juu kabisa. Sasa ni vizuri zikatajwa mara kwa mara. Watu wanadai kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba wao ndio ahbabu rasul. Wajua sisi ahbabu rasul, yani vipenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Twapenda Mtume sallallahu alaihi wasallam aswaliwe kila wakati sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Laiti au ingelikuwa hayo wanayosema wangeyatabikisha na utaratibu na mambo na namna alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, basi bila shaka watu wangekuwa wako mbali sana. Lakini maal asaf hizo as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam zinafanywa kwa utaratibu ambao sio, bali ni utaratibu wa kizushi. Miongoni mwa mifano ambayo yatakiwa hiyo inatajwa mara kwa mara ni tatbiki ya salaf katika masala haya. Miongoni mwa mifano yenye kutangaa ambayo hata tulabu ilmi wanaifahamu ni suala la as-salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ambalo lilitokea siku moja mbele ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Siku moja Abdullah ibn Umar alipokuwa amekaa pembezoni mwake, kuna mtu mmoja hivi alipiga chafya. Yule mtu kapiga chafya, ndio bwana anasema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kuna ubaya? Ile alhamdulillah inatakiwa kaisema, lakini baadaye akaamua pia amswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema alhamdulillah, alafu akaongeza wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Swala na salamu zimshukie mtume wa Allah. Abdullah ibn Umar akasema wa ana aqul alhamdulillah wassalamu ala rasulillah, lakini akasema walaysa hakadha allamana rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Mimi pia nasema hivyo hivyo alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, lakini hivi si hivi alivyotufundisha mtume sallallahu alayhi wasallama. Allamana an naqul alhamdulillah, katika baadhi ya riwaya alhamdulillah ala kulli hal. Ametufundisha sisi tuseme alhamdulillah. Ukipiga chafya useme alhamdulillah, alafu ule mwenzako anayekusikia akwambie yarhamukallah, yarhamukallahu, na wewe utamwambia tena yahdikumullahu wa yuslih balakum. Lakini kwanza kutafuta mambo mengine, alhamdulillah wassalatu wassalamu, ndio tangaza wa ala ibadihi almu'minin, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala ibadihi almu'minin. Mambo itakwenda, itakuwa sasa dua hiyo pia haithibiti hata kwenye kitabu kimoja, mijalladati itakuja. Kila mmoja ongeza anachojisikia. Pia akamwambia hapana, mambo haendi namna hiyo. Hii ni habari ameitaja Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala katika jamii yake katika hadithi nambari 2728 na sanadi yake ni hasan. Tumeelewana? Kwa hiyo ameweka as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama mahali ambapo sipo. Falyuadhin almuadhin. Katika kulitilia nguvu hili na kwamba ibada inapokuwa ni mutlaqa kwa dalili ya kisheria ambayo ni am, haifai kuifunga ibada hiyo kwa mtindo, kwa sifa, kwa idadi, kwa wakati au kwa mahali au kwa sababu. Ukaifunga wewe ukaiwekea mtindo fulani kiasi ambacho kile kitendo chako unachokifanya wewe cha huko kufunga kwa hayo tuliyoyataja au kwa moja katika hayo tuliyoyataja, inajengeka dhana kana kwamba ndivyo sheria ilivyotuambia tufanye hivyo ibada hiyo. Kufanya hivyo ni bid'a. Sasa mmoja katika mifano hiyo ni muadhini anapoadhini, kama hapa kumeadhiniwa, ima baada au kabla ya adhana, mtu akatanguliza. Watu wengine hufanya hivyo, inna Allah, atanguliza inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu akbar, ndo anaanza Allahu akbar, Allahu akbar. Au baada akaweka as-salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, imma qabla ya adhana au baada ya adhana au kabla ya iqama. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah. Atakuliza kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam bisautin, kwa sauti ambayo ni jahri. Sitaki kusema mawahabi wasemaje, labda ukisema Albani kasema, Ibn Baz kasema, Ibn Uthaymeen, bali hata Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim, wote hawakwenu hawafai, ni mawahabi. Lakini Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami rahimahullahu ta'ala katika Al-Fatawa Al-Hadithiyya aliulizwa swali, suila ani salati wassalam aqiba al-adhan bil-kayfiyyati al-ma'rufa, aliulizwa kuhusu as-salatu wassalam, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtakia amani Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya adhana kwa sifa au kwa mtindo wenye kufahamika. Faqala, akasema al-aslu sunnatun wal kayfiyatu bid'atun, asli ni sunna, lakini hiyo kaifia unayozungumza, hiyo kaifia ni bid'a.
Hiyo namna unaoileta ni bid'a, hii namna inayofanyika, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli, alafu ndio anze adhana au baada yake. Hiyo kaifia hiyo ni bid'a. Kwa hiyo ukiangalia asli ya ibada ipo, lakini mtindo uliowekwa au mahali ilipowekwa sio pake. Kwa hiyo inaambiwa ni bid'a. Ndio pale wanawachuoni wakawa wamegawa bid'a, wakaita kuna albid'a alhaqiqiyya na albid'atu alidhafiyya. Hii inaitwa albid'atu alidhafiyya. Ukiangalia asli ipo katika sheria, lakini mtindo sio wa kisheria, inaitwa albid'a alidhafiyya. Ama alhaqiqiyya ni ile ambayo haipo kabisa, hakuna dalili imeamrisha kufanya hivyo, wala haijaweka mtindo, wewe ukaweka. Kwa hiyo tulipoamrishwa sisi tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallama, haina maana ni kivyovyote, sio maana yake, bali ni kwa utaratibu ambao sheria imetutaka tufanye. Kama imekuwa kwa itlaq, kwani wewe ukikaa mahali kwenye nyumba yako ukaleta adhkari zako na ukamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama kama ilivyokuja katika lafdhi la Abu Muhammad Ka'b bin Ujra radhiyallahu anhu, au kwa alfadhi nyinginezo za kina Ibn Abbas na wengineo katika sala Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu katika salat ala nabii sallallahu alaihi wasallam, taratibu, wala huna haraka, au ukafupisha tu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, ukawa watamka wajisikilizisha wewe nafsi yako tu, ukawazileta tu, ukapanga kama ndani ya dakika hizi 20 au ndani ya saa hili mimi namswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Si ndio inavyotakiwa? Na kila anapotajwa basi wewe tamka tu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, au Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kila anapotajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kila unapomtaja wewe, hivi ndivyo inavyotakiwa kwa ahli sunna wal jamaa. Lakini si kupiga fujo. Hili halijawahi kupokea kutoka kwa masahaba kwamba kila anapotaja Mtume Allahumma salli sallim alayhi, sallu ala nabi, sallu ala Taha. La, haijakuja hili. Hili halijakuja, halipo. Kama vile ambavyo haliko takbir, Allahu akbar, hakuna hili, haliko. Na sasa mbona unapata hii tu sallu ala nabii, lakini takbiri mwasema haya mambo ya kiharakati na wengine wasiofahamu sunna, hakuna jambo hilo. Watu walikuwa likitokea jambo la kufurahisha sema Allahu akbar bila kuhamasishana kwa takbir. Mkiwa mna dalili leteni, si dini yetu imejengwa katika misingi ya dalili. Nyinyi wanaharakati, nyinyi jamaa wa Ansar Sunna, kama mna dalili juu ya haya leteni, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kwa hiyo tunabaki katika msingi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo jingine katika ibada, ile kaifia kuitekeleza ibada, haifai katika sheria ya Kiislamu kuzileta ibada kwa kuziimba. Haya ni mambo ya kinasara huko kwenye makanisa yao, Wakristo wao na wengineo na Mayahudi wao wanaimba, wana mapambio. Sisi hatuna mapambio kwetu. Wana dance, sisi hatuna dance wala hatuna rumba kwetu. Dini yetu ni dini safi, haina rumba wala haina nyimbo vibwagizo, hakuna. Kwa hiyo tukaanza kukaa hapa tukasema tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya tumswalie, waanza kuimba. Hili jambo halipo, ataghanni. Kwa hiyo sasa na bid'a nyingine sasa yazalika hapo, yazalikana hapo. Kwa mtu akaimba kwa sauti nzuri kabisa eti amswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aina dalili ala hadha? Sasa ukishaimba hivyo kwa sauti hiyo na maqamat, ukaleta almaqamatu almusiqiyya, ni lazima utapiga ngoma, lazima utatia ngoma, kwa sababu ndio mahala pake. Sasa Teta makamati za Hijazi, siga, sijui sika, sika, sijui na hawa ndio kadha, utapiga ngoma tu. Na ndio haya ambayo sasa hivi yameingia katika mjitamaa wetu. Hata hao waliozua hapo kabla kwamba hii sasa ni namna ya kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia hawakuwahi kufikia huku tulipofikia sisi. Hata hao maulama, kwa sababu katika jambo la al-ihtifal bil maulid tutakuja kulieleza inshallah pia kwenye darasa ya kesho, na kutakuwa na rududi kidogo kwa kiasi fulani. Pia hao waliolieleza hilo kwamba hakuna vibaya mtu kufurahika kwa kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, baadhi ya fatawa zimepokewa kwamba labda Ibn Hajar kasema kadha, fulani kasema kadha. Si haya mnayofanya nyinyi, haya kuimba na kupiga ngoma na kucheza, haya kabisa. Haya yameanzishwa na zanadiqa, ndio walioyafanya. Kwa hiyo hatuzungumzi hivyo kwa jazba na kwa ajili ya kuwakebei fulani na watu fulani na watu fulani. Twazungumza kwa kurudi katika misingi ya kisheria kwamba jambo la ibada linapokuja kwa njia ya itlaq, kwa dalili ambayo ni am, na jambo limethibiti katika sheria, yani kwa ibada imekuja mutlaqa kwa dalili ambayo ni am, haifai kuifunga ibada hiyo kwa namna na mitindo fulani na idadi fulani ambazo hazikufungwa na sheria, kiasi ambacho ileta dhana kwamba hivyo unavyofanya wewe ndivyo sheria ilivyotufundisha. Haifai. Hapo ndio ambapo tunasimamia katika maelezo yetu. Kwa hiyo insha Allah kupitia nukta hii tutakuja kuzungumzia katika darasa yetu ya kesho, na tutajadili zaidi maneno aliyoyaleta mwenye Al-Mawsu'atu al-Yusufiyya na baadhi ya watetezi wa jambo hili katika nchi hii, namna wanavyotumia maneno yale kama ushahidi wa kufaa kushereheka kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa mitindo hiyo wanayojua wao. Kwa hiyo hili tutakuja kulizungumza inshallah katika darasa itakayofuatia kwa kituo kidogo. Tutaangalia dalili zao, maelezo yao. Je, wana dalili au wana hizo zinazoitwa shubuhati? Jawabu ni kwamba mtaona wenyewe kwamba wao wameshika shubuhati, lakini hawana adila za kisheria. Na huu ni ujumbe, haukukusudiwa mtu fulani na mtu fulani bidhati. Hizi ni hujaj kama vile wao wanavyosema, wakajitetea, wakajitapa, wakaona wamepatia, wana adilla. Na sisi ni haki yetu kuzungumza kwamba wao hawana adilla na walichokifanya ni kitu wamekizua, hakiko katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nisiendelee sana, haya yatatosha kwa leo. Kullu ibadatin mutlaqa thabatat bidalilin amin fala yajuzu taqyiduha بزمان معين أو مكان معين أو صفة معينة أو بسبب معين، كذلك أو عدد معين، بحيث يوهم هذا التقييد أنه هو مقصود الشرع من غير أن يدل الدليل العام عليه. Kwa hiyo kufanya hivyo itakuwa bid'atun wa dhalalatun. Ushahidi wa hilo tukasema kwenye mfano huu katika kaida hii, lete habari ziko nyingi, lakini chukua ile habari ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu na wale watu wenye mawe walikaa msikitini vikundi vikundi na mawe yao kumdhukuru Allah. Wewe lete hapa sasa, ndio mfano wako. Simama hapo usiondoke mpaka mtu akupe dalili ya kukungoa hapo kwamba je, na hii nayo ni na huyu naye Ibn Mas'ud alikuwa akataa dhikri? Hakuna, hajakataa dhikri. Ongezea juu yake maneno ya Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu kuhusu yule mtu aliyepiga chafa pembezoni mwake akasema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Akamwambia Laisa hakadha allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sio hivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia weka juu yake fatwa aliyotaja al-Imam Ibn Hajar al-Haytami katika al-Fatawa al-Hadithiyya pale alipoulizwa kuhusiana na as-salatu was-salam aqiba al-adhan bilkayfiyati al-ma'rufa, akasema al-aslu sunnah wal-kayfiyatu bid'atun. Basi utapata mwongozo mzuri. Kawaida nyingine zitafuatia insha Allah. Nasallallahu al-afiyah wassalam. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.